Kwa ujumla wake, mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo sijaridhishwa kabisa na kazi yako. Wewe umesema kazi iko 80%, lakini mimi naona kama tuko 50%. Hata tukizidi sana labda 70, tukizidi sana. Kwa ujumla sijaridhishwa na kazi yako bwana mkandarasi. Muda wetu unaisha.
Ndio.
Na mimi nataka kabla tarehe 30 Aprili unikabidhi jengo langu.
Ndio. Mradi.
Sawa?
Sawa sawa.
Ili jengo na nikabidhi mimi, mimi ndo mwenye jengo.
Najua.
Sawa?
Sawa.
Sasa niahidi nije lini sasa nichukue jengo? Kuchukua sio kumaliza kazi, kuchukua. Kabla tarehe 30 Aprili ya mwaka huu 2020.
Huyu kuna kauzembe fulani anatakiwa afanye kazi haraka, kwa maana ya eneo hili. Sisi kama wanufaika na mradi tukawa tunaomba kwako kwamba tunachotakiwa tusaidiwe sisi muhimu sana, tunatakiwa hawa wakandarasi wote kwa pamoja, kwa maana ya wakandarasi wawili waongezewe muda, tuwaombee waongezewe muda, lakini pia wabanwe sasa wakiongezewa muda ili waweze kufanya hii kazi.
Mvua zilikuwa kwa kweli ni nyingi mno, kwa hiyo tulishindwa kupata mchanga kwa wakati, kwa sababu toka nilipofika mwezi wa 4 tulikuja kupata mchanga mwezi wa 6 tarehe 30 ndio tuliweza kuingilika kile eneo la mchanga.
Lakini sasa kwa mkandarasi anayekwenda kusimamia, mwingine anaona kama hii hela yeye kwake haina msaada. Kwa hiyo sasa katibu mkuu anapokwenda, labda hata hapa katikati ingekuwa ufuatiliaji ni mkali wa namna hii, labda na wenyewe wangeenda kujisukuma kwa wakati.
Malizia huo mradi na mpaka saizi tunashindwa kutanua maeneo ya kilimo kwamba kwa kuyaweka tunakuwa hatuna, mpaka saizi tunaweka nyumbani, tunafuga panya, kuja panya wakati ili lengo lingetakiwa liishe mapema ili kusudi mazao yetu tuhifadhi vizuri zaidi.